Kizazi cha kwanza kilileta uhuru wa bendera, kizazi cha pili ndicho kimejenga. Sasa cha tatu kiko nini? Sasa chenyewe kinaona mwanga ni mkubwa zaidi, wanasema sijui nifanye nini, tufanye hivi na hivi na hivi. Hapana, twende pale tufanye, tukubaliane wote. Yeye tuseme kwamba wao ndio waliofanya kazi zaidi, na huyu mwenyewe naye anakubali sawa. Sehemu fulani ikiyumba, mnapo wale wanaowazunguka mna nini, mnapata uzito wa kuiongoza. Lakini kwa sasa hivi mawazo ya kikundi cha tatu, yani ndio wajukuu sasa. Lakini wakikwambia na wewe nini, hapana, ufanane na sisi, hiyo nasema hakuna neno kwa maana. Lakini mawazo ya kujenga taifa sasa hivi ni kikundi cha tatu. Elimu tumeikazania, tunaiweka mbele, tunajitahidi.